Wabarakatuh. Karibu sana kwenye kipindi kingine cha ndoto na Maalim Jaafar MTAVASSY, kama ilivyo ada na desturi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia za rehema Mtume wa Umma sallallahu alaihi wasallam na ali na hali zake pia, tunaendelea kujibu maswali na komenti za watu tofauti tofauti. Wewe ambaye hatuja kujibu kule moja kwa moja chini kwenye komenti yako, basi subiri klipu itakuja kujibu kile ulichokiuliza, na ukiona pana uchelewaji mkubwa, basi unaweza ukatukumbusha. Usisahau tu kugusa neno subscribe, pia kugusa alama ya kengele, share na ndugu jamaa na marafiki, nao wapate kujua kheri inayopatikana MTAVASSY TV online. Karibu sana. Anasema naitwa Patel Michael. Shekhe, nimeota draw ya kitabu hii ina maana gani? Mr. Patel, hiyo ni ishara ya kupata taarifa nzuri. Itakufikia taarifa baada ya masiku, taarifa nzuri. Imamu Nabulsi anasema utakusanya vitabu novo zile. Ikiwa mtu ataona ndoto hii, yeye atakusanya vitabu novo zenye maneno mazuri tena ya thamani. Na huja ikajulisha ndoto hii kwa mwanamke au mwanaume ambaye hayupo katika ndoa, kuwa atapata mwenza tena mwenye utajiri, mwenye kutosheka, ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha. Inaweza ikajulisha hilo, na hii ni kwa draw yoyote ile, kwani kuona kwake hujulisha faida na kutekelezeka kwa majambo mbalimbali, haja zake mtu. Na ikiwa draw yenyewe imekusanya karatasi nyingi sana, umeona draw alafu imekusanya karatasi nyingi, basi fahamu tu kwamba hicho ulichokiona ni umri mrefu. Umeona kuishi umri mrefu katika usingizi wako, utapata baraka hiyo insha Allahu taala. Anasema shekhe, naitwa Khalfani bin Masudi. Shekhe, leo nimejiona ndotoni, nimekuwa mjinga kabisa. Je, inajulisha nini hii? Shekhe, naomba msaada. Sawa, moja kabisa ni kujulisha kwamba hii hujulisha ujinga kweli au mtu kufanya jambo la kipumbavu. Ndoto hii walioota wengi iliwajulisha kufanya ujinga kweli au jambo la kipumbavu, na hii hujulisha mtu kuzungumza maneno mabaya katika ndoto. Labda amekuwa mjinga kiasi hicho, akawa anaongea maneno ya kipuuzi ya kijinga kijinga kwenye ndoto, anaongea hovyo hovyo tu kwa kukosea au uovu tu amekusudia makusudi, au shari tu, au kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Nini itajulisha? Imamu Nabulsi anasema huko ni kutupiliwa mbali au kutusiwa au kutajulisha mtu kuswali swala bila wudhu. Kwa hiyo ni jambo baya kufanya mtu. Na ninalolihofia kwako ndugu yangu Khalfan bin Masudi, jambo ninaloliogopea kwako kupitia ndoto hii wewe ni kwamba inaweza ikajulisha wewe kuongea maneno ya kifasiki, maneno mabaya. Mwenyezi Mungu akulinde na akuepushe na hilo. Kwa nini nakwambia hivi? Hii ndoto hujulisha maneno mabaya mabaya mtu kuzungumza, kuzua uongo, kufanya mambo ya ajabu ajabu, kusema maneno ya ovyo ovyo na kadhalika. Anasema naitwa Nadia Uwesu. Shekhe, nimeona alama mwilini mwangu, ni nini hii inanitisha au nitapata ajali? Shekhe please. Sawa, hiyo ni kufuru na kufuata upotevu. Ukiona ndoto hii umekuwa na kovu katika ndoto, alafu halipo hilo kovu katika hali ya kawaida, basi fahamu ya kwamba wewe unafanya kufuru au umefanya kufuru au mambo ya watu waliopotea potea, watu ambao hawajali la Mungu, hawajali, hawana utu, hawana ubinadamu wanafanya mambo kinyume na sheria. Kama ungemwotea mtu mwingine, basi tafsiri ingekuwa tofauti kidogo, tafsiri ingebadilika.
Nikwambie wewe ambaye hauja subscribe MTAVASSY TV Online wala haujapata kuona clip kutoka MTAVASSY TV Online, karibu gusa neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili tutakapoingiza ndoto nyingine mpya wewe uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata tafsiri kutoka MTAVASSY TV Online. Comment ndoto yako hapo, tutakujulisha, tutakueleza nini umekiona katika maono yako. Usingizi unasema ndoto inatoa taarifa ya maisha ya baadaye, ndoto inatoa tahadhari ya kwenda kuishi maisha mabaya baadaye. Wengi sana walijulishwa kwamba wataporomoka kimaisha, lakini wao hawakujua. Walipokuja kuporomoka wakaanza kushika uchawi ndugu zao na jamaa zao baada ya kumlilia Mungu wao. Wengi walipata shida na tabu mbalimbali, lakini hawakujua tu kama Mungu alikwisha wajulisha juu ya hilo, nao wakaanza kushikana uchawi katika familia na kadhalika. Mwingine ameona mambo yenye faida katika njia ambayo ni kinyume chake, akaenda kutengeneza chuki na jealousy na watu, lakini ndoto ilikueleza. Shikamana na maono yako ya usingizi. Mwenyezi Mungu anasema lahumul bushra fi dunya wal akhirah, watu wana bishara duniani na akhira, wanazo habari njema hupewa. Hivyo basi usisahau kushare na kusubscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Barakallahu.